Eh? Ndio mzee, bado tunaendelea na mtiririko wa matukio yako ambayo umeyapitia kupitia mkasa wako.
Ndio.
Ulikuwa sasa unanielezea pale kuhusiana na vile ambavyo mlikuwa mnafanya dawa zile, ambapo baada ya kutolewa lile joka lile, kama mlikuwa niambia sijui mambo ya mbegu, sijui umepewa nini, vitu gani, sijui nini kwenye mbuyu, ilikuwaje?
Ndio. Basi baada ya kupewa zile mbegu na yale masharti sasa kwamba unatakiwa uende shambani kwako, afu zile mbegu unatakiwa ukazifukie tena usiku ukiwa zile mbegu unatakiwa
Mm. Mm. Weka hapo. Mm.
ukazifukie usiku shambani zile mbegu zile za mahindi, maana sasa ndo dawa yako sasa uliochaguliwa na mizimu, unaona.
Mm. Mm.
Sasa basi
Mm. Acha, acha nenda.
nika nani kabidi sasa nitoke kule.
Mm.
Pewa sasa masharti yote kwamba unatakiwa ukafukie usiku na ukafukie ukiwa umefumba macho, kwamba hizi mbegu ni saba. Mbegu saba hizo unatakiwa pembe tuseme pembe tano pembeni ya shamba, kila pembe moja, afu kwenye engo zile za shamba
Mm. Haya ni katika pembe za shamba, pembe zile nne
nne zile ufikie moja moja, afu katikati ya shamba, yani katikati ya shamba, hapajalishi kwamba umefyeka, umesafisha, hujasafisha, lakini unatakiwa katikati ya shamba yako kama unavyoiona unazifukia.
unazifukia.
Sasa utaangalia mwenyewe kwamba utawachenga watu muda gani, ili mradi usionekane na mtu aina yoyote.
Haya ni zoezi hilo utakuwa ulifanya usiku.
Ulifanye usiku sasa ili kurahisisha ile vitu unatakiwa ufanye usiku, maana unatakiwa usionekane ukiwa unafukia zile mbegu, unaona.
Sawa sawa.
Basi mimi nikatoka pale kwa Majuma sasa nikarudi nyumbani. Kaja pale nyumbani kwangu kama siku mbili hivi ya tatu, kabidi niende shamba.
Wakati umepewa hizo dawa.
Kama saa 3 usiku hivi. Kufika pale shambani, basi nikaanza zoezi la kufukia zile mbegu. Nikaanza ile mbegu unatakiwa kwanza uende ukapasue shimo katikati. Kisha pasua lile shimo, unatakiwa lile usilifukie kwanza mpaka uende ukapasue zile engo zile zote nne. Zile unafukia tu kawaida, lakini hii
Sijaelewa hapo. Umesema kwamba unafukia pembe nne za shamba na katikati ya shamba.
na katikati ya shamba pale katikati unafukia mbegu tatu. Yaani mbegu tatu ni sio dawa tena, ni mbegu, unaona, za mahindi, unaona.
Hizo dawa ulizopewa ni mbegu, sio dawa, ni mbegu. Mbegu za nini? Okay.
Sasa zile mbegu unatakiwa ukisha kata shimo lile la katikati pale usilifukie kwanza, afu unatakiwa uje ufukie mashimo haya ya nani ya pembeni pembeni humu mpaka lile liwe la mwisho, maana ukilifukia lile sasa unaondoka, na unatakiwa unalifukia ukiwa hapo sasa upo uchi wa, nipo uchi wa mnyama nikiwa mtupu yani.
Kwa mtupu yani.
Basi
Yaani zoezi hilo lote unalifanya ukiwa bila una nguo yoyote.
sina nguo, na ndio maana nikaambiwa utaangalia muda wako usionekane na watu, na maana sharti lake ndio hilo, unatakiwa uwe uchi wa mnyama, unaona. Basi nikafanya lile zoezi, fika sasa kipengele cha mwisho sasa kwenda kufukia sasa lile shimo la katikati sasa. Hizi mali ndugu yangu zina changamoto, na kama nilivyokuambia usimuone mtu anatumia maisha yake, hujui kapatia pia njia gani, ukamuonea wivu, unatakiwa muonee huruma sometime.
Ukamwonea wivu. Kumbe unatakiwa umuonee huruma.
Basi bana, mimi nikaenda pale katikati no pasua lile shimo, natakiwa nifukie na matako nikiwa uchi wa mnyama. Sasa ule si usiku kwa kusota hivi, yani unatakiwa usote kabisa, yani tena kwa nguo, yani ufukie ukiwa na matako.
Yaani kwa kusota ama lile shimo lile ulifukie, unasota ule mchanga ufukie.
Sasa ule si usiku, kipindi napasua lile shimo pale, mimi nikaona tu kawaida, kumbe ile sehemu unaenda kupasua lile shimo pale kuna miba.
Hapo ulipochimba inatakiwa ufukie ukiwa kwa kusota na uko uchi.
Kwa kusota na niko uchi. Sasa hivi naenda tu ile mara ya kwanza mwanangu nikachoma na miba matakoni. Chwa! Nikasikitika. Sasa hii ni mara ya kwanza, na pale nimepewa kwamba natakiwa mara saba, nirudie mara saba kama nilivyopewa zile mbegu.
Yaani kwa kufukia.
Sasa nimechomwa na mwiba, sasa kutoa huku nataka nifumbue macho huku, ndio hivyo sasa natakiwa nimeambiwa nifumbe macho.
Uliambiwa ufumbe macho wakati unasota.
Umwiba sasa nauona kabisa umeingia matakoni. Sasa umwiba sasa nitafukiaje mara saba bado sita nzima?
Maanake unazidi kuusokomeza
Yani nazidi kusokomeza sasa, nitafanyaje sasa? Nifukie kiupande upande. Ah, nifanyeje sasa hapa? Si ndo yale yale tena kukosea macho. Sasa huu utakuwa ni mtihani tena. Basi ndugu yangu mimi ikabidi nikomae sasa ile juu juu sasa ni ile nasota sasa yani juu juu sasa nifanyeje sasa?
juu juu.
Unajua ile yani nasota na matako huku mwiba unauma kisenge, na nimeambiwa nisiangalie, yani nikishamaliza ile mara saba natakiwa niamke nielekee nyumbani, yani nisiangalie nyuma mpaka nifike nyumbani.
Eh,
Na ule mwiba pale, sijui mwiba sijui ulikuwa wa aina gani, yani unauma kisenge,
ni kama una sumu kali au ilikuwa ni mitihani, ni njia tu ambayo,
yani mimi nahisi kabisa ule ni mtihani, ni njia imetengenezwa kwamba
au shamba lako lilikuwa lina miba mingi sana,
hapana basi tu yani basi tu, alafu nimepaona kabisa hapa hapa, yani nimeenda mchana nikakagua kabisa hapa ndo katikati, nitaenda kufanyaje, nitakuja kuupasua hili shimo langu, unaona, nikaandaa kabisa.
lakini safari
Ila sasa nashangaa kwa usiku sasa nikaja kukuta bahati mbaya tena pale kumbe kuna miba
na ushaanza kusota.
na nishaanza kusota sasa, nini ile chwa ule mwiba mwanangu kaniingia kati kati ya matako hapa mwanangu, yani unauma, yani unauma vibaya mno.
Kwa hiyo ukawa unasema unasota juu juu.
Sasa yani sasa itabidi nisote juu juu sasa, ule mchanga mwingine mara zingine sasa hauendi sasa, kwa sababu siwezi nikakandamiza tena kama ile nilivyopania mara ya kwanza, unaona. Yani I say acheni jamani, yani mimi naambieni acheni, yani hizi mali
Hizi mali zina siri, watu wanapitia mazito.
watu wanapitia mazito, yani watu tunapitia mazito sana. Basi ikabidi, asante sana ndugu yangu, basi ikabidi nijitahidi raundi nasota ile sasa ile ya kuanzia mbili sasa, yani ile sio kama ile ya mwanzo ninayotegemea kwamba sasa hapa nataka haraka haraka sasa, yani
Pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo ukakaza kabisa, yani raundi zote saba unasota. Kidogo umeenda taratibu. Ah, ya mwanzo ulifanya kwa fujo, kwa mbwembwe.
kwa mbwembwe, yani ile kwa mbwembwe, yani kwamba nataka chapu chapu, ile chapu chapu mwanangu, nimekutana na mwiba vibaya mno, yani unauma, yani unauma ule mwiba aisee, sijui niuelezeje.
Ile vu.
Basi kajitahidi kamaliza pale kufika nani sasa, ikabidi ule mwiba sasa niuangalie nani usiku sasa, napeleka mkono sasa, yani sasa umwiba umekatikia, nitafanyaje? Nitaenda kutoaje? Ila mke wangu nitaenda kuongea naye, ataenda kunisaidia.
Na wewe mwenyewe ulikuwa unaukosa, huwezi kuutoa.
Huwezi ukautoa kwa sababu ulipokatikia huwezi ukautoa. Basi nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani, mweleza mke wangu, bwana, nimepata ajali, nimeanguka na baskeli, ila nimechoma na mwiba wa matako afu umekatikia. Ah, amechukua choma chomaje, ikabidi nimzugezuge pale, si unajua tena zile. Ambiwa
Lakini zoezi hilo la kusota na matako ilikuwa ni sehemu ya katikati, huko kwingine ulikuwa unapitia kawaida.
uko kawaida tu, ila ile ya katikati sasa, maana ile sasa ndio ya mwisho sasa unatakiwa urudi nyumbani sasa, alafu ukishafukia unatakiwa usiangalie nyuma mpaka umefika nyumbani kwako, usifumbue macho, unaona, yani mpaka unamaliza ndo unafumbua macho yako unaondoka, unaona.
Na wakati wa kufukia pale usifumbue macho.
Basi karudi, nilivyorudi kabidi muelezee yule mwanamke, bana pata ajali, choma na mwiba, nimeanguka na baskeli nikiwa natoka njiani huko, ila nimechoma na mwiba hapa, maana nimeanguka hivi nikachoma na mwiba matakoni. Ile kumzugazuga mwanamke, anambia sasa sehemu gani? Anambia hebu angalia acha. Basi ndugu yangu, kidonda kimenisumbua, yani kama kile kidonda ndo ndago ya ile mali sasa, unaona,
Yaani kilikusumbua kwa namna gani? Kilikuwa kinauma?
yani kile kidonda ule mwiba ulivyotoka pale, maana si kuna madawa yetu ya kienyeji hivi unaweza, maana ule mwiba ule mwanamke kaangalia pale pale matakoni si palaini, ule mwiba hauwezi kutoka, hata ukichukua wembe hivi useme ukate hauwezi kutoka. Ila sasa si wenyewe mapolini kuna dawa zetu za kiasili kwamba kuna jani moja inaitwa katani, mkonge ule, ukishalichoma lile afu ukatumbukiza pale ule mwiba, kesho asubuhi unaweza ukauminya tu wenyewe unatoka.
Ah, yani panakuwa kama kijivu.
Kama kijipu sasa kimeshaiva sasa, ina maana ila sasa unatakiwa ile ule mkonge ule unachukua ile katani lake ile unalichoma jikoni, afu yale maji yake sasa una miizia pale kwenye
Kwa hiyo unaminya hiyo dawa hiyo, unajua inaweza kuwasaidia watu wengine hapo ambao wanaweza
na hapa faida hata na watu wengine wanaosikiliza story.
kwa vile vile mkonge kuwa mbichi,
Ukiwa mbichi unaweza ukauchukua kama umechoma na mwiba utake kutoka, ukaufikia jikoni, si una maji maji yake sasa, yale maji maji unakamulia pale ulipochoma na ule mwiba.
sehemu yenye mwiba
Afu kesho ikakuwa kama kijipu kilichoiva. Una kimeshaiva muda mrefu, maana ule una nani unaunguza ile, unaozesha ile ngozi ile pale, unaona, na unaenda kuna nini kugeuka ule mwiba kule ndani sasa.
tayari ambacho kimeiva muda mrefu, inaozesha.
Ita sasa ikiwa ya moto, yani unabinyizia ikiwa vile vile ya moto.
Kwa hiyo ukanyunyiziwa sehemu hiyo ya makalio vile vile moto.
Ikabidi sasa yule mwanamke mwambie, hebu nifanyie hii dawa yangu.
Akanifanyia, akaniuzia kweli asubuhi nikauminya ukatoka ule mwiba. Unaona?
Kikabaki tu kidonda.
Kabaki tu kidonda. Sasa kile kidonda sasa kimenisumbua. Sasa si unajua kule mtu kukutwa kukaa uchi ni ngumu, unatakiwa uvae nguo. Sasa kule si kuna joto sana. Unaona? Yaani sehemu
Sehemu ya siri lazima uweze unaweza ukatembea huko kifua wazi, lakini
kifua wazi, lakini sio sehemu za siri. Hapo sasa ni sehemu mbaya sasa. Sasa watu wakawa wananiona, mbona huyu mtu tembea yake siku hizi hatuijui, anaanza na kamzigo au shida gani? Si unajua mshipa, si unajua watu wa Tanga babu ya pwani.
kwa mzigo kwa maana ya mshipa na mambo ya pwani
Sasa watu sasa wakawa, lakini mimi mwenyewe siri yangu ninaijua, yani hapo ndani panazidi kuoza, yani kile kidonda kinazidi kukua siku hadi siku, kinajichimba.
kinajichimba.
Basi
Wakati huo sasa ukawa tayari umelima shambani.
shambani hapo sasa bado msimu sijaenda kulima.
Wakati unasubiria, lakini huko unapitia au mateso ya vidonda.
Wakati hapo ninasubiria sasa, napitia sasa yayo mateso ya vidonda kama miezi 5 6 hivi.
No.
Basi kile kidonda nikakitibia mpaka hospitali nikafika nini, basi nikashukuru kikapona. Basi msimu sasa ukafika, nikaenda shambani kulima sasa. I say kusema kweli dawa zipo, yani siwezi nikakuongopea, lakini dawa zipo. Nilima kama eka 20, lakini mavuno yake sijawahi kuyaona. Yani mavuno yake sijawahi kuona kwa sababu mpaka watu wakawa yani ukiwakuta magengeni hivi wanakuongelea wewe jinsi mahindi yako yalivyozaa. I say jamani, lakini Mzee Musa safari hii hatujui atavuna gunia ngapi. Hiyo shamba yake kile utakapogusa mahindi yamezaa. Yani mahindi yamezaa, mahindi yamezaliana mawili mawili hivi moja kubwa. Yani mahindi yamezaa, shamba nzima limefunga. Kweli nikabahatika nikavuna gunia 530. Piga 530
Kwa ndani ya eka 20 tu,
ndani ya eka 20 tu. Hapo sasa zile gunia 520 sharti yake sasa ni moja, natakiwa zile gunia 7 ambazo ni zile mbegu nilizopewa.
yaani zile punje 7 za mbegu za mahindi
Zile punje 7 zile natakiwa gunia 7 zifike kwa nani? Kwa mtaalamu, kwa Majuma.
Mwajuma.
Unaona? Basi kabidi hili sio tatizo. Kumbe mimi ninabakia na gunia ngapi hapa katika 330, 530? Mimi sinabakia na gunia nyingi tu. Changamoto kwa sababu kule ni mbali tu kuto kuzipeleka, lakini kuzisafirisha. Basi kaomba Mungu zikafika. Ikiwa sasa zile hela sina, lakini msimu uliofuata sasa kukawa kuna njaa kali kijijini, na mimi yale mahindi nikawa nimeyatunza.
Wakati huo unapiga hizo gunia 530, wanakijiji wenzako walikuwa nao wamefanikiwa hivyo, labda
Wamefanikiwa, lakini ni hali ya kawaida tu ile kawaida, si unajua, sio kama mimi sasa ndani ya eka 20 500 600
sio kama wewe. Sio kitu cha kawaida ndani ya eka 20 upate gunia 500, gunia za kilo 100,
haiwezekani, ni ngumu sana. Yani ni ngumu hivi, umejitahidi 100, 150, 30, 40 hivyo mkilimo chetu huku vijijini.
yaani hata 200 haufiki,
200 ngumu sana kwa eka 20 nakuaga ni ngumu sana. Sasa watu ndio maana watu wanajiuliza sasa, kwani huyu mzee kalima kiasi gani mpaka apige gunia hizo, amefanya fanyaje?
lakini unapiga 500 na
Basi yale mahindi mimi nikayatunza, ndugu yangu, yatunza yale mahindi kwa muda mrefu. Basi msimu uliofuata sasa kaja kiangazi, ina maana jua, watu huku tunalimaga msimu mara mbili, mwezi wa 10 na Januari, unaona. Sasa ule mwezi wa 10 ukakataa, na ukikataa mwezi wa 10 asilimia nyingi vijijini wanakuaga wana njaa sana. Sasa nikatunza yale mahindi, nikafanyaje? Nikaja kuwauzia sasa wanakijiji. Sasa wakawa wanapanga foleni sasa pale kwangu sasa. Yaani wanapanga foleni, wanakuja hawana chakula, mimi ndo mwenye mazao sasa.
yani wao hawana chakula, wewe ndio mwenye mazao,
Kawa nawauzia pale, mtu akitaka kidebe, gunia, kutokana na uwezo wako utakavyokuja.
yani pesa yako tu uje nayo,
Uje nayo tu pesa yako. Ila sasa mimi si nimebenzi, yani katika akili yangu imelala tu kwenye mifugo, yani mimi nawaza mifugo tu.
yani masuala ya kilimo yani haipo pale.
Yani mimi nawaza mifugo. Basi ile hela nilivyo nani, nikanunua ng'ombe. Ng'ombe kama 12 hivi sikosei. Ninunuaga ng'ombe kama 12 hivi. Afu nikawa nimebakiwa na hela fulani hivi. Unaona? Kaendelea kuchunga kazizi kangu mwenyewe, yani sitaki maziwa kwa pale kwangu yamezoeleka sana. Kwa maana hiyo sitaki maziwa yafanyeje? Yaishe pale kwangu. Unaona? Basi ndio hivyo, msimu ukaja tena. Basi nikawa nimezoea sasa, yani ninavuna mahindi, ninavuna yani Yani utajiri wangu sasa upo kwenye mahindi sasa, yani watu lazima watakavyozunguka, lakini wanajua tukifika kwa Mzee Musa lazima tufanyeje? Chakula lazima atuwekee, hata kama tusipovuna Mzee Musa lazima. Yani ukienda shamba 500, 600, 500, 600 hivyo yani kutokana yani hivyo vieka unavyolima, lakini wewe mahindi lazima uvune tu. Unaona?